Miaka hivi karibuni tumeshuhudia ongezeko kubwa la kushuka kwa maadili hasa vijana, tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma. Baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro wamezungumzia swala hili.
Siku hizi wamebezi katika utandawazi na kuacha tamaduni zetu kama Waafrika. Kwa hiyo wanaiga vitu wanavyofanya wazungu na watu wengine kwa kuvaa nguo fupi, kwa
The way jamii yako inayokuzunguka ipo kwa namna gani, kwa sababu tunafahamu binadamu anaishi kulingana na mazingira. Kama mazingira atakuwa jamii ambayo imekuzunguka imepotoka, tuseme hawana maadili mazuri, lazima na wewe utaathirika na yale maadili yao, na mwisho wa siku ukajiingiza kwenye huo mkumbo wa kuwa na maadili mabaya. Lakini
Yaani baadhi ya wazazi wenyewe wanakosa maadili. Baadhi ya wazazi wanakosa maadili, unakuta mzazi anachambana na mtoto wake, au mzazi anamtukana, au mzazi anamtukana rafiki yake au jirani yake, yaani anamtukana kiasi cha kwamba yule mtoto yale matusi anayasikia. Sasa mtoto naye
Na wengine wakidai makundirika yamekuwa yakichangia kwa kiasi kikubwa.
Katika maisha yao na katika magrupu mbalimbali tunaona tabia tofauti tofauti ambazo anaweza akakutana nazo.
Mbali kama vile madawa ya kulevya au yani matukio tu mengi ambayo ya kiuhalifu. Kwa hiyo maadili lazima yashike.
Jinsi sababu zetu na babu zetu walivyokuwa wanaishi ni kuwa kwamba unaamka saa 12 asubuhi, labda tangu utotoni mwako unafundishwa jinsi ya kufanya kazi mbalimbali za.
Naye Sheikh Osman Musa ameeleza vijana wamekuwa hawafati mafunzo ya dini.
Kikana watu kuwa basi imepelekea vijana wengi kuwa maadili yao yako chini ama kutokuwa na.
Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, Salim Alute wa Alute Online Media.